Na wakazi wa mtaa wa Lessos viungani mwa mji wa Kitale wamelalamikia ongezeko la wezi wanaowachinja mifugo wao na kuuza nyama. Kama anavyoarifu Collins Shitiabai, katika kipindi cha wiki moja zaidi ya ng'ombe 7 wameibwa na kuchinjwa msituni.
Ni mizoga ya nyama ya ng'ombe iliyochinjwa katika eneo hili la Lessos viungani mwa mji wa Kitale. Labda ni kwa sababu wezi hao waliwachagua walionona zaidi na kutosheka walichopata. Wenyeji wakisema si mara ya kwanza kwa tukio hilo linaloonekana kuwavunja moyo wafugaji wengi wa ng'ombe wa maziwa.
Mtu anapofanyia hivi mnyama kama huyu, na mimi nikipita pahali mbaya kwa kisa natoka shughuli zangu, hasa mimi ni mjane, huwa natafuta, nitapita hapa mahali
Ambayo tumeamkia asubuhi ya leo, ng'ombe zinachinjwa kinyama hivi, hata mtu anahurumia ile ng'ombe vile imechinjwa. Na sisi tumeghadhabika sana hapa kwa sababu hiyo tabia si ya kwanza. Tuna ng'ombe ingine hapa chini imechinjwa juzi na hata haijaoza, si ndio? Alafu sasa tumefika mahali tena ingine tumeamkia leo tena imechinjwa. Sasa sisi tunauliza vyombo vya usalama, na hapa tuna askari hapa kwetu Lessos hapa, tuna askari hapa na Manjalala.
Kwa sababu kitendo kama hiki tukiendelea kuruhusu kifanyike, hata watu wataogopa ufugaji, na hasa maeneo haya ni ufugaji, tunategemea ufugaji, na mambo kama haya yakitokea hivi, kwa hakika yanakata mtu tamaa kuwa mfugaji.
Mama Florence Wangila aliyepoteza mifugo wake wenye thamani ya shilingi 100,000 anasema alifahamu eneo hili si salama kwa mifugo na alikuwa makini sana, lakini mifugo wake bado aliibwa.
Ng'ombe nitoka saa 6 ya usiku, ng'ombe ilikuwa. Sasa kurudi kwa nyumba saa 7 hiyo peke yake, saa 8 tena msaa katoka. Sasa mzee vile alitoka na ananiita ati ng'ombe hakuna. Sisi kutoka kuamsha watoto tunafata hiyo mwendo yote kutoka huko, tumekimbia mpaka huko kwa mtoni huko, hatupati ng'ombe.
Wakazi wanasema si uchinjaji wa mifugo wa wizi pekee ndio kero, bali pia eneo hili linashuhudia ukosefu wa usalama.
Tumekuwa na wizi hata wa kupiga watu hapa nyundo usiku. Saa 12 jioni unapigwa nyundo ukiingia kwako. Unanyang'anywa pesa, unanyang'anywa shopping, unanyang'anywa. So sisi tumeitana hapa tukiwa na uchungu sana.
kabisa. Serikali mtusaidie, msiwe mnaangalia tu pombe na mambo kama hii, hamtaki kujua na maski. Kama ni pombe mngekuwa mmefika. Vitendo kama hizi muangalia watu wenye wanafanya hivi, mtusaidie.
Idara ya polisi ikithibitisha kupokea malalamishi hayo na kuahidi kuimarisha msako wa wezi hao. Wenyeji wa eneo hili wanasema kwamba kuchinjwa kwa ng'ombe hawa ni ishara tosha utovu wa usalama umekithiri katika eneo hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.